Nimesema mimi niko na nafasi, nitaangalia mambo ya nomination ya ODM kwa sababu hiyo ndio inaleta shida katika chama chetu. Tunataka fair and free nomination. Kama wewe unatembea na mimi ni Oparanya, unasema utapata tikiti ya bure, oh, hii hakuna. Na tuna viongozi wengine katika ODM. Ukiwa kiongozi kama chairman unasema ati wewe umepewa certificate tayari, but certificate iko kwa mfuko. Unaenda mbele ya watu unaonyesha watu karatasi, bo wewe umepata certificate tayari. National Election Board ya ODM ndio ina mamlaka ya kupeana certificate, hakuna mtu mwingine. Wewe ukiwa official wa chama, kazi yako ni kuona ya kwamba unaleta watu pamoja, kufanya chama iwe na nguvu, hapana kutisha wengine wale ambao wanataka kuingia kwa chama. Tusaidiane na hao, tuone ya kwamba chama chetu kinapata uongozi mwaka ujao.
Wewe ulituambia ulichukua simu yako, one phone call, ukapiga Equity Bank. Napigia mkubwa Equity Bank, wakatoa 15 billion for an investor, an investor who is not a Kenyan, who is coming from a country that is richer than Kenya. Hajakuja na pesa kutoka kwa ile nchi yake, amekuja kuchukua yetu ya Kenya, anapeleka wapi? Uganda. He's not a Kenyan, we don't know what was the security ile alipeana kwa hiyo bank. He's not a Kenyan. Na simu yetu inapiga moja na deputy president, pesa zinaenda Uganda, wajenge factory, wa create jobs huko. Hapa anakuambia ata create jobs. Kama wewe unabeba pesa yetu na kazi yetu yote unapeleka Uganda, when will you create jobs here?
The leader of the handshake team in Western Province. And we don't want to beat about hii vitu ya kupiga about the bush, kubambaisha kama oka. Sasa up to now they have not decided that the president ni nani. Wewe ndio leader ya handshake team Western. Lead people, hii kura ingine sisi wenyewe tutajitafutia.